Sasa kama atakuwa ametoka muda mrefu, atakuwa ameenda wapi? Kwa sababu mimi nimemsubiri sana nyumbani. Au kashaanza mambo ya kikubwa.
Kwa mambo ya kikubwa mi hapo nawakatalia. Maana wanangu wale mimi nawajua vizuri sana, bado hawajaanza kabisa hiyo michezo. Labda tu kuna sehemu atakuwa amepitia bahati mbaya akapitiwa huko huko.
Okay, poa. Wewe ndo mama ujue. Kwa hiyo lazima uwe makini, wale ni watoto wa kike, sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Sasa wale mzigo ketu bwana.
Haya basi, asante. Ila kama atakuja basi utamwambia kwa nishaipitia hii pesa tayari.
Ah, poa, sijali.
Ningekuwa na mabawa ningeruka angani kama mwewe. Hiki kizunguzungu cha familia chanitia kiwewe.
Bwana Ngusa, nimepokea malalamiko kutoka kwa Bwana Chiriku. Nadhani unamfahamu Bwana Chiriku.
Namfahamu mwenyekiti. Huyu ni kakake na Sarungi, baba mwenye nyumba wetu kwa sasa.
Kama unavyojua sasa hivi Sarungi ni mgonjwa, hajiwezi kwa lolote lile. Hamna kazi yoyote anaifanya. Useme kwa namna moja ama nyingine anaweza katafuta riziki. Kwa hiyo kilichobaki wanachokitegemea sasa hivi ni kodi. Na huyu bwana ndio anayemuuguza Sarungi kwa sasa hivi. Na unajua gharama za kuuguza. Na unapokuwa unauguza hamna chochote unachoweza kukifanya, hususan katika hali ya Sarungi kama unavyoiona. Timisi lazima usimamishe kazi ufanye kazi. Kwa kilichobaki sasa hivi wanachokitegemea ni kodi. Na wewe unajua kwamba unadaiwa kodi.
Ni kweli mimi kodi nadaiwa, ndio.
Wanakudai miezi mingapi?
Mpaka sasa hivi nadaiwa miezi miwili na nusu.
Miezi 2.5. Bwana Chiriku ameamua kukusamea kodi yote ya miezi 2.5. Anachokihitaji ni kitu kimoja tu kutoka kwako, na umpe ushirikiano, maana hajataka kufika mbali na akatumia moyo wa kibinadamu sana. Mtu mwingine angechukua vitu vyako, angeamua kufanya kwa namna yote kuhakikisha anapata hiyo hela miezi 2.5, lakini huyu bwana akaamua kutumia ubinadamu, akaamua kukusamehe kodi yote ya miezi 2.5. Kitu kimoja anachokitaka tu ni uame katika nyumba yao.
Lakini unajua mwenyekiti, huyu ndugu yangu sio kwamba ananifukuza mimi kwa sababu labda sina kodi. Hapana. Lakini huyu jamaa ananifukuza mimi kwa sababu moja tu. Nimeweza kujua mambo ambayo anayafanya.
Wewe umejua nini? Kitu gani ambacho?
Bwana Chiriku,
Ah, mwenyekiti anaanza kuleta mambo ya kijinga. Wewe umegundua kitu gani? Ulichogundua? Eh? Kipi ambacho umegundua? Kazi kujaza choo tu, una chochote unachofanya, kodi ulipi, umeme utoi. Unajaza choo tu. Chinga wewe, uame. Ame huyu.
utaratibu, tuko katika swala la kusuluhisha, hatuko katika magombano. Bwana Ngusa, sitaki kujua mambo yenu mengine, lakini madamu umekiri kwamba unadaiwa na umethibitisha kweli unadaiwa miezi 2.5 na mpaka sasa hivi hujalipa hiyo kodi, ni mtu amekuvumilia sana. Mimi nachokiomba tu ukubaliane na huyu bwana, umpishe apate kuleta mpangaji mwingine, kwa sababu wana shida ya hela. Wanachokitafuta hao ni hela ili waweze kumuuguza na aweze kumuuguza mdogo wake.
Sawa. Mimi nimekuelewa mwenyekiti.
Bwana Chiriku, nadhani bwana kashaelewa, lakini tutumie busara na ubinadamu. Unajua ni jambo la kukurupuka tu, na kwa namna moja ama nyingine ninavyojua, najaribu kumsemea, najua hajajipanga. Naomba tumpe hata siku angalau siku 3 ili aweze kujipanga.
Ah, mwenyekiti hapana. Eh? Huyu lazima aondoke, hizo siku tatu nyingi sana. Mimi mdogo wangu Sarungi ni mgonjwa, hizo pesa zinatakiwa aende akasafishwe huku huku huku. Aende akasafishwe. Sasa akiendelea kukaa, mdogo wangu anazidi kuharibikiwa. Wewe inabidi uondoke bwana, aondoke leo yule mpangaji aingie, mimi nipate hela. Au unataka tuzike? Eh, aondoke bwana, uende.
Sawa mwenyekiti. Kwanza mimi niseme nashukuru sana kwa busara zako na binadamu ulionyesha na kutaka kulipambania hili swala. Lakini ndugu yangu pia naye nashukuru kwa muda ambao umeweza kunivumilia. Asante. Mimi nitaondoka leo.
Kama anavyohitaji yeye. Lakini ndugu yangu Chileku, mimi labda nikwambie kitu kimoja tu. Hii dunia tujifunze kutenda mema, kwa sababu wema una mwendelezo, lakini ubaya una mwisho. Jifunze hicho kitu.
We nenda bwana. Wangapi wametenda wema na wameondoka? We una wema gani uliotenda? Ondoka bwana. Mpangaji gani wewe? Zamu yako ya kulipa umeme unakuja na mshumaa. Kwenda bwana.
Hivi wewe katika akili zako unafikiri utashinda hili jambo? Wewe unaweza ukatoboa? Uwezi ukashinda. Ondoa hili jambo serikalini, lifute kabisa. Pesa inaongea, money is speaking.
Chema, usilie.
Sasa kama atakuwa ametoka muda mrefu, atakuwa ameenda wapi? Sasa mimi nimemsubiri sana nyumbani. Au kashaanza mambo ya kikuu.
Junior, usilie, utazidiwa. Tulimpenda, lakini Mungu ndo alimpenda zaidi.
Fatuma,
Be.
naomba ubaki naye, naenda nyumbani mara moja narudi.
Sawa.
Fatuma inaniumiza.
Usilie, ndio ameshatokea mipango ya Mungu na mako.
Naumia.
Usilie. Fanya na mimi nalia.
Wakati ambao nimemwagiza aje kwako kuja kuchukua hela, ndo wakati ambao walikutana na mabalaa njiani na aliyopelekea kifo chake.
Hamna kitu kinachoniumiza kwenye maisha yangu mimi kama kujaribu kutaka kutoa msaada ndio yakawa majanga. Na mimi najua kuua ni dhambi kabisa, na ni dhambi isiyosameheka kamwe, lakini kuwaacha watu wachache wanaosababisha mauaji ya watu wengi, hiyo ni dhambi iliyopitiliza.
Una maana gani?
Sasa nenda, si umeshanifikisha?
Mimi niende wapi tena?
Unaenda wapi kwani umetoka wapi?
Mimi mjomba kaniambia kwamba nikulinde kama kumbikumbi.
Leo kumbe jinga eh. Yaani ng'ang'ania kama mkumbi mimi mtoto.
Unataka ukutane na bwana Kiparangoto songa ugali tule, alafu akufanye kuwa mwanafunzi, yeye awe mwalimu ili awe anakuchapa bakora, si ndio?
Sikiliza, wewe ungeenda ukaendelea mishe zako zingine na mimi ukanikuta muda huo napiga stori zangu hapa, ukirudi tunaondoka.
Sikiliza, mimi naona fahari kuwa na ndugu mwenye hela. Alafu mjomba anavyoniambia niongozane na wewe, anamaanisha ataki uchepuke. Yaani muwe ndani wawili tu, muwe mnaimbiana kuchi kuchi otahe, kuchi kuchi makachol.
Tuachane na hizo mada. Ehe, vipi kuhusu simu yangu? Nimekupa 30,000 ya kwanza, 30,000 ya pili, lakini simu mpaka sasa hivi sioni. Vipi?
Kuhusu swala la simu, mjomba hataki kukuona nalo kabisa. Na unanitafutia kesi. Najua kabisa unanitafutia kesi ili niweze kufukuzwa.
Ila si tulikubaliana nikupe hela unipe simu au?
Hata kama
Basi nipe hiyo simu.
mimi nalinda maisha yangu, mimi nakula kutokana kwa mjomba.
Kwani sina kulipa? Kwani mimi mtoto mdogo mpaka mjomba aione?
Sawa. Mimi nitakupa simu ila usinitaji, sawa?
Nipe sasa hivi. Kasimu kenyewe ndo aka.
Wewe kwani hujui kama kisimu changu laini mbili kinanisave bwana?
Embo acha bana masia, nilikuwa nakutania, leta.
Ngoja kwanza. Mimi mpaka nikopi majina yangu humu.
Ah, sikiza nikwambie, naomba eh. Alafu isitoshe si unaondoka, kwa hiyo nipe mimi tu hiyo simu, alafu isitoshe hela zangu zote umeshakula. Naomba.
Hujui kama mimi naondoka na treni?
Sasa unaondoka jioni, mbona unakuwa unanifanyia hivyo?
Ngoja, mimi najua hii unang'ang'ania simu ili umpigie kipara wako. Hata kama nimeanza mimi leo, wewe na mimi jino kwa jino. Simu yako nitakupa, lakini ufanye kwa siri kabisa.
Aya, nipe, toa vitu vyako nipe.
Baadaye. Makachol. Dodoma, Morogoro, Dar es Salaam. Dodoma ipo katikati na katikati ni patamu kweli kweli. Naona kabisa hata kwa mjomba wangu Dodoma yake ni tamu kweli kweli, na ndio maana kipara anaililia.
Sarafina, kwanza mimi nashukuru sana kwa kuweza kuniunga mkono kwenye kipindi kigumu ambacho nakipitia. Kiukweli wewe umekuwa ni mwanamke wa kunikimbilia kipindi ambacho mimi na matatizo. Lakini pia sambamba na hilo, umeweza kunisaidia sehemu ya kukaa na kunipa kiasi kidogo ambacho kitanipusha siku mbili tatu. Lakini Sarafina, hivi kwa nini mimi nimesoma, nimefanya vizuri masomo yangu, nimefanikiwa kupata degree ya udaktari, why kila ninapoomba kazi inakuwa ni changamoto? Nimejaribu kuapply kazi katika kila kampuni, sawa, ambazo nahisi ni huenda nikipata kazi. Nimeomba serikali, nimeomba kwa kampuni, lakini bado imekuwa ni issue. Mimi naumia sana leo mimi kusaidiwa na wewe wakati huenda sasa hivi mimi inabidi nikusaidie wewe Sarafina rafiki yangu. Na kinachonichanganya zaidi nahisi hili tatizo la kwangu halitoisha. Wazazi ambao wao walikuwa wamenisomesha ndio wanaekea mimi kikwazo nisipate ajira, kitu ambacho mimi kinaniumiza sana. I don't know why, lakini mimi naumia. Wanataka mimi nikae mganga wa kienyeji, kitu ambacho mimi siko tayari. Mimi nimesomea udaktari wa kunitibu watu kupitia sayansi na teknolojia, kwa nini nikae mganga wa kienyeji? Nakataa. Wao pia nao wanafanya mambo yao huko kijijini, mambo yazidi kuwa magumu. Mimi naumia sana hizi.
Ngusa rafiki yangu, unajua uganga wa kienyeji na uganga wa kisasa yote ni sawa, kwa sababu mganga wa kienyeji anatibu binadamu, pia mganga wa kisasa anatibu pia binadamu. Yote ni sawa, wasikize tu wazazi wako.
Hapana, siko tayari sasa. Kweli.
Labda ningependa nikushauri kitu. Unajua tabia zako za ulevi sijavutiwa nazo. Ningependa nikushauri kitu. Ningependa nikupeleke ufanyiwe maombi kama ukiwezia. Itakusaidia sana.
Kwa hiyo unaamini kupitia maombi naweza nikafanikiwa?
Yeah, of course.
Sawa. Najua huwezi kunipeleka sehemu ambayo itakuwa sio sahihi kwa sababu umeonyesha kuyapambania maisha yangu.
Yeah.
Mimi nipo tayari.
Sawa, nafurahi kusikia hivyo. Aya, tuachane na hayo. Vipi rafiki yangu Manamba anaonekana huko?
Ah, Manamba amejipata bana, amejipata.
Haya.
Ah, ipo kwa mjomba wake, ana pesa sana. Na muda wote Manamba anakuwa getikali, yani akipata tukipata time ya kuonana ujue ametumwa. Hayo sijui aje, lakini Manamba amejipata.
Haya.
Lakini nitamwambia, nikiona nitamwambia kwa yeah.
Mfikishie salamu.
Japokuwa naye aliniambia ana kasafari, sijui kuna vitu vya mjomba wake anaenda kusimamia huko, lakini kama atakuwa hajaondoka nitamwambia.
Sawa, mfikishie salamu. Mwambie namsalimia sana.
Mimi sijapika aisee.
Mimi sijaja kula bana rafiki yangu. Nakusalimia tu.
Nashukuru sana.
Sawa, basi ngoja niende.
Tuzidi kusindikize basi.
Natoka, hata usijali.
Asia, nimefurahi kukuona aisee.
Sawa, basi acha niende.
Nikusindikize basi.
Hata usijali, sio mbali, nenda hapo tu mbele.
Ah, hiyo haiwezekani. Twende.
Mdigo, naomba unisaidie sana kumpata yule mtoto.
Wewe shida yako wewe mtoto, au sio?
Shida yangu mimi ni mtoto tu.
Sikia, kazi yako wewe ishaisha tayari. Kwa cha kufanya niwe nije location sehemu na kukutana naye.
Yaani pale utakapompata tu utanipigia simu, nitakuelekeza uje naye wapi.
Yaani kazi yako ishaisha tayari. Yaani sawa sawa ni pabomu nikalitegeshe mochwari.
Na ndio maana nilikutafuta wewe, najua kivyovyote vile lazima umpate. Na ukimpata tu na kuongezea na zawadi.
Wewe usiwaze, ondoa shaka kwa hilo. Ndio mwenyewe kipofu yule. Wewe usiwaze.
Haya poa, nitashukuru sana.
Oh, usiwaze.
Haya.
Nimwacha mama mdogo na dole gumba wamtafuta kaka. Ila kaka ishakuwa kama kawaida sasa. Asiporudi usiku basi itakuwa ni tatizo hilo.
Usiseme hivyo Junior, atakuwa tu sawa. Hem, twende.
Ilo kubwa kubwa zima linalia. Eh, bado uchuzi wewe, bado uchuzi. Kaza. Kaza wewe.
Hivi kaka yako anakufa, haichukui hata muda kidogo, ni dada yako anakufa. Hivi ungekuwa unafanyaje?
Wewe. Dada yako amefariki?
Ndio. Tena kifo cha kubakwa.
Ukinibembeleza ntazidi kulia, ukiniacha ntazidi kumia, japo sijui mi kwa nini nalia. Niangazie mwanga, sina rafiki wa kweli zaidi ya shida,